Ninaomba unyoshe mkono wako namna hii ili tusalimiane hewani. Amen. Tumepata neema tena jioni ya leo kufika katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Unaheri wewe kuwa katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya kukutana na neno litokalo mbingu za mbingu. Geukie jirani yako, mwambie, je, uko tayari? Mwambie roho yako na nafsi yako viko hapa? Muulize, au ni mwili tu? Amen. Tutakapomaliza mafundisho tutakuwa na maswali. Kwa hivyo tutaweza kujua kama roho yako na nafsi yako viko mahali hapa ama ni mwili tu. Ninawakaribisha katika mafundisho jioni ya leo. Katika theolojia kuna somo linaitwa kwa Kiingereza apologetics. Na apologetics ni somo linalohusu kuitetea imani. Ni somo kubwa, ni somo pana. Kwa hivyo leo ninaomba niseme na wewe kuhusu kipengele kifupi ndani ya somo hilo apologetics. Haleluya. Amina. Na kipengele hiki kinaitwa Yesu ni Mungu. Kipengele kinaitwa nini? Yesu ni Mungu. Biblia inasema ya kwamba manabii walitabiri juu ya Masihi, juu ya Kristo, yeye ambaye angezaliwa na bikira na mwanamke bikira, Masihi ambaye atakuwa ni Mwokozi wa ulimwengu, Masihi ambaye ataleta mamlaka ya Mungu na utawala wa Mungu duniani. Miaka 700 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, unabii ulitolewa na Isaya. Katika Isaya sura ya 7 na mstari ule wa 14. Hakika Isaya alilala mauti, na pengine watu walinena ya kwamba alikuwa ni nabii wa uongo. Maana ili karama ya unabii ithibitike ndani ya mtu, yale anayoyanena, yale anayoyatamka must come to pass. Lazima yatokee. Kwa hivi katika wakati wake Isaya hakuishi kuona Yesu akizaliwa. Na wengi walioishi wakati wake walikufa bila kumwona bikira akimzaa Masihi. Yeye aliyezaliwa ni mwana wa Mungu. Yeye aliyezaliwa ni Mungu.
Hivi ninaomba tuangalie kwa nini tunasema Yesu ni Mungu. Wasomaji wazuri wa Biblia, nami nitaanza kwanza kwa andiko la utangulizi ambalo ni Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Waraka wa Mtume Paulo kwa mtoto wake Timotheo. Haleluya. Umefika, tusome pamoja. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 ndio mstari wa mwisho katika sura hii. Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Narudia tena, soma katika roho. Biblia inasema bila shaka, beyond reasonable doubt, ya kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kitu chochote kilichodhihirishwa ni kitu kinachoonekana kwa macho ya nyama, sio kitu ambacho haukioni, sio kitu ambacho hakipo. Kwa hivi Biblia inaposema Mungu alidhihirishwa katika mwili, na hebu angalia, Biblia inasema akaonekana na malaika, akahubiriwa, akaaminiwa, na maneno yale ya mwisho anasema akachukuliwa juu katika utukufu. So the most amazing miracle is that God the Creator become a flesh. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alifanyika mwanadamu. Hilo ndilo tunalotaka kwenda kuliangalia. Tunasema Yesu ni Mungu, wao wanasema Yesu sio Mungu. Na hii ni msingi wa imani yetu. Ni Mungu gani mwanadamu anamwamini? Ni Mungu gani mataifa yanamwamini? Ni Mungu gani ambaye tumaini la mataifa linasema siku moja litamwona? Oh, haleluya. Ninamwamini Mungu ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Haleluya. Usipotaja Yesu Kristo hakuna Mungu.
Kwa hivi mtu yeyote anayeamini Mungu, lakini huyo Mungu si Yesu Kristo, anaabudu miungu. Mtu yeyote anayeamini katika umilele, katika uzima wa milele ujao, na hasemi ya kwamba Yesu ni Mungu, anaabudu miungu ambayo haina uzima wa milele. Nini maana ya uzima wa milele? Ninasema na wewe ya kwamba Yesu ni Mungu. Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Biblia inasema, Yohana 17 mstari wa 3, Biblia inasema, inatoa maana ya uzima wa milele. Mwanafunzi huyu aliyependwa na Yesu Kristo anaandika na kusema katika Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ndio huu. Mtu ambaye hampokei Yesu Kristo, hasemi Yesu Kristo ni Mungu, hana uzima wa milele. Biblia inasema uzima wa milele ni huu. Inatoa definition ya nini maana ya uzima wa milele. Kama mtu anataka kuishi na Mungu milele. Haleluya. Basi ninaomba tuanze kuangalia kwa nini Yesu ni Mungu. Kwa nini Yesu ni Mungu? Tumeona andiko letu kuu linatoka kwa Timotheo wa kwanza 3:13-16. Ili tuweze kuthibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu, tunaziangalia sifa za Mungu. Sifa moja kubwa ambayo hakuna mtu ataibisha ni kwamba Mungu ndiye muumbaji. Kwa hivi lazima tuangalie sifa ya uumbaji. Haleluya. Kila mwanadamu anaamini ya kwamba Mungu ndiye aliyeumba mbingu na dunia. Haleluya. Na ya kwamba ndani yake kuna uzima. Kwa hivi wasomaji, mmoja wa Kolosai 1:16 na mwingine Yohana 1:3. Kwa hivi tunaona katika sifa ya uumbaji. Kwa nini Yesu ni Mungu? Sababu ya kwanza, yeye ni muumbaji. Amina. Unajua hata shetani sio muumbaji. Shetani hawezi kuumba kitu chochote. Yeye mwenyewe aliumbwa akiitwa Lucifer. Umefika Wakolosai 1:16. Kwa hivi katika sifa ya uumbaji tunasema Yesu aliumba dunia. Aliumba dunia. Umefika Wakolosai 1:16.
Biblia inasema Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni,
Vitu vingapi? Vitu vingapi viliumbwa?
vitu vyote viliumbwa,
Anga liliumbwa, nchi iliumbwa, bahari iliumbwa, mwanadamu aliumbwa, ndege waliumbwa. Ndio
vilivyo mbinguni
vilivyo mbinguni, maana yake katika Yesu Kristo viliumbwa. Kwa hivyo kama malaika waliumbwa, ndivyo ilivyo Yesu aliumba malaika.
na vilivyo juu ya nchi.
Vilivyo juu ya nchi umewahi kuviona? Hujawahi kuviona? Hamjawahi kuviona? Tuendelee. Nasema na mtu mmoja hapa. Haleluya.
Amen.
Vilivyo wapi? Vilivyo?
Mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Okay. Mbinguni kuna vitu gani? Twende taratibu, maana tunasoma Biblia kumbe hatuitafakari. Mbinguni kuna vitu gani? Mbinguni kuna nyota,
mwezi,
Kuna mwezi, kuna jua.
jua,
Kwa hivyo Yesu aliumba nyota, aliumba mwezi, aliumba jua. Mbinguni kuna nini tena? Kuna mawingu, aliumba anga. Mbinguni kuna nini? Malaika wametajwa peke yao. Kuna nini tena? Mbinguni wapo wazee wa 24 aliwaumba Yesu. Mbinguni wapo wenye uhai wanne, ni Yesu aliwaumba. Tunajua kwamba mbinguni wako wenye uhai wanne. Okay. Hata wenye uhai wanne hatuwajui, pengine ndio maana tunaanza kujiuliza. Tunajua ya kwamba mbinguni wako wazee 24 waliumbwa na Yesu. Endelea.
vinavyoonekana. 16, 14.
Vinavyoonekana. Umeruka. Soma vizuri basi.
Naomba nirudie.
Aha.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Viliumbwa.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, kana ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Ndio. Amina.
Amen.
Viliumbwa in the way he created them for himself. Viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kama vinaishi, kama vipo, ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hivi visivyoonekana ni vipi? Hebu taja kitu kimoja ambacho hakionekani. Upepo aliumba Yesu. Amina. Mashetani, roho chafu na shetani mwenyewe. Haleluya. Ni yeye aliumba. Nikwambie ya kwamba hata madhehebu mengine wanasema Yesu aliumba, lakini you just can't imagine why hawataki kukubali ukweli. Kwa hiyo kwenye kile kitabu kingine andika sura ya 3 na mstari wa 49. Hapo utakitafuta ukisoma. Kwenye kile kitabu kingine kile andika sura ya 3 na mstari wa 49. Wanasema Yesu peke yake anaweza kuumba. Amina. Au nataka nitaje? Aha.
Korani sura ya 3 mstari wa 49 nasema Yesu anaweza kuumba yeye peke yake. Amina. Na katika Yohana 1 mpaka 1 ile 14 Biblia inasema chochote kile unachokiona hakuna hata kimoja kilichofanyika pasipo yeye. Hiyo ni sifa ya uumbaji. Vitabu vyote vya dini vinamtaja Mungu ya kwamba ni neno. Vitabu vyote vinamtaja Mungu ya kwamba ni neno. Kwa hivi sifa nyingine ya Yesu Kristo ya kwamba ni Mungu, yeye ni neno. Na Biblia inaanza mapema tu katika uumbaji, kwa sababu ni kwa neno lake kila kitu kiliumbwa. Amen. Sifa ya pili. Kuna wengine labda walikuwa wanasubiri. Sifa nyingine ya kwamba, sifa nyingine ya Mungu ni kwamba yeye anaitwa neno. Anaitwa sifa ya kuwa neno. Sifa ya kuwa neno. Kwa maana ya kwamba Mungu akitamka, Mungu akitamka inakuwa. Amina. Sio mwanadamu. Haleluya. Ufunuo 19:13. Tunasema ya kwamba Yesu ni neno. Ya Yohana 1:1 kila mtu anaijua, si eti? Haleluya. Hebu tusome Ufunuo 19:13 na msomaji wa pili asome Yohana 1:1. Yesu ni neno. Ndiyo maana huwezi ukasema kwa jina la Muhammad kansa ng'oka. Huwezi kusema kwa jina la Yohana ugonjwa wa moyo achilia, kwa sababu Yohana sio neno, Muhammad sio neno, Ibrahim sio neno, haliwezi kufanya chochote. Jamani, hata Ufunuo hatujui ilipo. Mimi ndo nawasubiri hivi. 19:13.
Amen. 19:13.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, naye amevikwa vazi lililochovya lililochonywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Naomba urudie usome taratibu kwa ustadi.
Naomba nirudie. Amen. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Yesu ni neno. Na Biblia inasemaje katika Yohana 1:1?
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Tukisema hapo mwanzo, ni mwanzo upi? Did you ever thought of that? Tukisema hapo mwanzo, maana yake kabla ya dunia Kuwepo. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Neno.
Ehe.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na yeye ndiye aliyethibitika, dhihirika katika mwili. Haleluya. Na kwenye kile kitabu kingine sura ya 4 na mstari wa 71. Sura ya 4 na mstari wa 71. Amina. Hili somo linaitwa kutetea. Yeah, lazima utetee Ukristo, lazima uitetee imani. Haleluya. Lazima uithibitishe imani yako katika maisha unayoishi. Umepewa miaka 40, umepewa 60, umepewa 100. Ithibitishe imani. Kwa nini uishi maisha miaka 70 afu upotee? Muda wote huwa miaka 70. Why don't you do just a retro investigation? Just a retro research. Eh? Wewe unaishi miaka 70, hufanyi hata research. 70 yote inaisha mpaka unakufa, haujajua imani ya kweli. Sasa unakuwa unafanya nini huko duniani? Unaamini kuna umilele? Thibitisha ya kwamba baada ya maisha hapa hutapotea. Yeye ni wa milele. Sifa ya umilele ni sifa ya uungu. Sifa ya umilele ni sifa ya uungu. Naomba tufungue Kutoka 3. Tutasoma mstari wa 13 na wa 14. Kwa hivi tunaposema Yesu ni Mungu, sifa nyingine tunayoangalia ni umilele. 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 Umefika Kutoka 3. Naomba usome.
Kutoka 3:14, neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Ndio.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Haleluya.
Amen.
Weka akili neno hilo, mimi niko. Weka akili neno hilo, niko. Popote pale Yesu ama Biblia ilipoandika niko, ilikuwa inarejea maneno ya Mungu, maneno ya Mungu ambayo alimwambia Musa. Amina. Na tuliona niko ambaye niko ni jina la Mungu na ni Yesu Kristo. Na Yesu alilitumia neno hilo kujitambulisha, kuwaambia Wayahudi walioshika Torati, wasomi, wajue ya kwamba neno niko ni yeye, ni jina lake. Yohana 8:58. Niko ambaye niko ambaye niko, maana yake sina mwanzo wala sina mwisho. Umefika Yohana
Amen. Yohana 8:58, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
8:58 inasemaje? Ndio. Haleluya.
Amen.
Tofautisha pale. Yesu amesema Yeye Ibrahim asijakuwako. Kwa nini Biblia haiandiki mimi nilikuweko au mimi nilikuwepo? Inasema mimi niko. Haisemi nilikuwepo ama nilikuwepo. Inatumia mimi niko. Maana Wayahudi walitaka kumlinganisha Yesu na watu wengine, na walimuona Ibrahim kwamba ni mtu mkuu. Haleluya. Naye akawaambia nilikuwepo. Amina. Kabla Ibrahim hajatumwa kuanzisha taifa teule la Mungu. Wakolosai 1:17. Wakati tunafungua, mnakumbuka juzi nilisema siku ile Yona alipokuwa anakwenda Tarshish kwenye ile meli nilikuwepo, eh? Kwa sababu mimi niliishi mbinguni kabla sijaletwa sasa kwenye karne hii. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho nilikuwa namuona Yona anakimbia kwenye bandari ile, aingia kwenye meli ile kwenda Tarshish. Haleluya! Maana kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Wewe ulikuwepo huku huku. Wakati wangu sasa wakuja kwenye mwili ulikuwa haujafika. Amina. Wakolosai 1:17.
Amen. Kolosai 1:17, neno la Mungu linasema, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Biblia inasema kwa hivi amekuwapo kabla ya vitu vyote. Andika pia Mika 5:2. Mika 5:2 wanaimba sana Eden Choir. Hebu mmoja akalili basi Eden Choir. Mmoja aseme nyimbo hiyo, mwa mnaimba sana. Inasemaje? 5:2 Mika, Eden Choir kutoka kichwani. Ule wimbo wa Bethlehem Efrata unasemaje? Mika 5:2. Mika 5:2 inasemaje? Tunaangalia ama tunathibitisha ukweli unaofundishwa ya kwamba Yesu ni Mungu, na tunaziangalia sifa za Mungu. Moja, tumeona ya kwamba Mungu ni muumbaji. Amina. Mungu ni neno. Mungu ni wa milele. Sifa ya nne ni Mungu ni wa kuabudiwa. Haleluya. Ulifika kwenye Mika 5:2? Aha, hebu soma Mika 5:2. Kwa hivi sifa ya nne ambayo inatuonyesha ya kwamba Mungu ama Yesu ni Mungu ni kwamba anayeabudiwa, Mungu pekee anaabudiwa. Mungu anaabudiwa.
Mika 5:2, neno la Mungu linasema,
Biblia inasema
bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israel, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguye watawarudia wana wa Israel. Amen.
tangu milele. Yaani Mika anatoa unabii, lakini anasema huyu atakayekuja ni wa milele. Kabla sijakuwepo yeye anaishi milele.
Sifa nyingine ya Mungu, anaabudiwa. Na anaabudiwa na vitu vyote. Biblia inasema shetani mwenyewe anapiga magoti. Amina. Anapiga, sio atapiga magoti, anapiga magoti. Tusome Marko 5:6. Na wakati wasoma Biblia wanafungua Biblia, andika pia Kutoka ile 3. Ile Kutoka 3, anza kusoma ule mstari wa kwanza. Amina. Na hata Kutoka 2. Angalia namna Musa alivyokuwa anaabudu ama anamwabudu Mungu. Mungu pekee anapaswa kuabudiwa. Umefika?
Amen.
Nimechukua mfano huu wa mashetani yanavyomwabudu Mungu. Marko 5.
Marko 5:6, neno la Mungu linasema, na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haya yalikuwa majeshi, mapepo yapatayo 2000. Yalisujudu mbele yake. Yesu aliabudiwa akiwa mtoto siku ya kuzaliwa kwake, wakati wa utoto wake, wakati wa kuzaliwa kwake, wafalme, watu wakuu walikwenda na kumwabudu akiwa mtoto. Amina. Nadhani umesoma kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, na jinsi watu walivyokwenda wakiwa na tunu, wakifanya ibada na kumwabudu. Waebrania 1:6. Na kwenye kile kitabu chetu kizuri 3:45. Amina. Umefika Waebrania 1:6.
Ebrania 1:6.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema,
hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
rudia usome kwa ustadi.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni,
Biblia haijaandikwa hilo neno ulilotamka.
hata tena amletapo, ndivyo ilivyoandikwa.
Okay, endelea.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Uliwahi kufikiria Biblia inasema mzaliwa wa kwanza? Mzaliwa wa kwanza ulimwenguni. Just think of that. Mzaliwa wa kwanza ulimwenguni. Yaani hata Adam hakumtangulia Yesu. Yeyote yule aliyekuwa katika mwili huu kabla ya Yesu, Yesu sio wa kwanza. Ndio maana Biblia inasema yeye ni wa kwanza na wa mwisho katika kila eneo. Anasujudiwa na malaika.
Anaabudiwa hata na malaika. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema wakati wa mwisho Mungu atakapoikomesha dhambi, mwisho wa mambo yote utakapofika, sasa naye shetani atapiga magoti mbele za Yesu. Amina. Sifa nyingine, Mungu peke yake anaabudiwa, na Biblia inatoa ushahidi pasipo mashaka ya kwamba aliabudiwa toka alipozaliwa na alipokuwa katika huduma, hata mashetani yalimjua ndiye naye alimwabudu. Dini zote na watu wote na wasomi wote wanaamini kuwa ipo hukumu ya Mungu. Amina. Kuna hukumu ya Mungu. Kwa hivi Mungu peke yake ana sifa ya kuhukumu. Mungu peke yake ana sifa ya kuhukumu. Na je, huyu Mungu atakaye hukumu, huyu Mungu atakaye wahukumu wanadamu, jina lake ni nani? Nani atakaye kalia kiti hiki cha hukumu? Tuanze na kile kitabu kingine. Siku moja nitakileta hapa. Ila kitakaa huko, hakiwezi kuja huko. Kikaa ukileta huko kinaungua chenyewe. Nakaa kule. Amina. Si wenyewe huwa wanashika hizi, huwa mnawaona? Ah, jamani, huwa mwaoni. Biblia inasemaje? Wakorinto wa. No, tusome Wakorinto, tusome Timotheo. Soma Timotheo wa pili 4:1. Tunaangalia sifa ya tano ya kwamba kila mwanadamu wa dini zote anajua na anakubali ya kwamba ipo hukumu ya Mungu. Siku moja Mungu atahukumu. Tumwangalie Yesu. Biblia yangu, neno takatifu la Mungu linasema Yesu ndiye atakayehukumu ulimwengu. Na hakuna kitabu kingine kinasema mtu mwingine atahukumu. Hakipo. Buddha hasemi Buddha atahukumu. Bahai hasemi Bahai atahukumu. Na manabii wengine na vitabu vingine havisemi ya kwamba wao watahukumu. The Bible tell us so. Umefika Timotheo wa pili 4:1.
Neno la Mungu linasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Amen.
Umeandika hiyo? Andika Timotheo wa pili 4:1. Andika Ufunuo 18:8. Andika Yohana 5:22. Andika Ufunuo 18:8. Andika Yohana 5:22. Andika Matendo 10:42. Haleluya. Naomba tusome Yohana 5 mstari wa 22.
Yohana 5:22.
Yohana 5:22. Neno la Mungu linasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Rudia tena.
Yohana 5:22. Neno la Mungu linasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Kwa nini asemi tena Mungu, anasema Baba? Kwa sababu Mungu ni ukamilifu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kazi ya kuhukumu ni ya Yesu Kristo. Soma Mathayo 25 mstari wa 31 na 32. Mathayo 25. Fika hapo. Mathayo 25 31 32. Bila shaka uliandika Ufunuo 18:8. Ndio Biblia inasema.
Mathayo 25:31 na 32, neno la Mungu linasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Biblia hii haisemi popote pale ya kwamba Mungu Baba atahukumu. Biblia haisemi popote pale ya kwamba Mungu Baba atahukumu. Biblia inasema Yesu Kristo atahukumu. Amina. Hayo ni maandiko machache ya sifa za Mungu alizonazo Yesu. Lakini tuangalie Biblia inasema nini zaidi kuthibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu. Yesu yeye mwenyewe alisema ni Mungu. Kwa hivi mtu asikupinge ya kwamba kwa nini unasema Yesu ni Mungu. Yeye mwenyewe akiwa duniani alisema ni nani? Sasa mimi nifanyeje? Sina kote aliyosema yeye mwenyewe. Amen. Tuangalie uthibitisho wa sifa hizi katika Biblia. Naomba tufungue Yohana 14, tutasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Uthibitisho wa uungu wa Yesu. Tumeziangalia sifa. Lakini leo mimi na wewe ikiwa tutasema Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Je, Biblia inatoa andiko lolote ambalo pia waandishi wa Biblia, manabii waliotabiri kuhusu kuja kwa Yesu, wakitamka ya kwamba yeye ni Mungu? Ndio. Na je, yeye mwenyewe alisema yeye ni nani? Amina. Yohana 14 mstari wa 6 hata ule wa 9. Naomba tu.
Yohana 14
Ndio.
mstari wa 9 mpaka 14. Neno la Mungu linasema,
Maria. Yohana 14 mstari wa 6 hata wa 9.
Yohana 14 mstari wa 6 hata wa 9.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Sawa, hebu twende taratibu. Endelea kusoma sasa, soma taratibu.
Filipo. Filipo alikuwepo. Filipo anamwambia Yesu,
Ndio.
utuonyeshe, si ndio eh?
Ndio.
Tuonyeshe. Sasa na Yesu anasemaje?
Tuonyeshe Baba yatutosha. 9 akajibu.
Tuonyeshe tu Baba, tutasadiki. Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Filipo na wale wanafunzi waliokuwepo.
mimi nimekuwapo pamoja nanyi
Sikia, Yesu anasema mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote.
siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Sikia sasa. Filipo anamuuliza Yesu, tuonyeshe Baba. Yesu anamwambia mimi nimekuwepo siku zote hizo, usinijue. Maanake Yesu anasema yeye ndiye. Unasema nikuonyeshe nani tena? Endelea.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Basi mimi ndiye nimekuwepo miaka yote hii miwili na nusu, ninatembea Kapernaum, nashuka Betania, naenda Uyahudi, Samaria, afu naniuliza nionyeshe? Mimi ndiye. Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe alisema ni Mungu. Haleluya. Hilo ndio jambo la muujiza ya kwamba Mungu alikuja duniani. Amina. Basi tuangalie nani pia alisema Yesu ni Mungu. Haleluya. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasemaje? Nani anaweza akaisoma tu kichwani? Wanakuwa wanaimba sana nyimbo hizi. Haleluya. Isaya anasema huyu mtoto ni Mungu. Amina. Afu huyu mtoto ni baba. Tena huyu baba ni wa milele, si ndio? Kwa hivyo yeye aliyesema Yesu atazaliwa awe mwokozi wa ulimwengu na mfalme, alisema huyu atakayezaliwa ni Mungu. Haleluya. Andika Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 13. Biblia inasema Paulo akishuhudia ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Wafilipi 2 mstari wa 9 hata ule wa 13. Lakini naomba tusome mstari mmoja, Warumi 9:5. Hiyo ya Wafilipi iandike, Wafilipi 2:9-13. Tuangalie katika Warumi anasema Yesu ni Mungu. Kwa hivi kama unahubiri Injili, nenda kifua mbele, sema Yesu ni Mungu. Wakati mwingine tunakosa ujasiri. Sio kazi yako ya kumlazimisha mtu akubali. Wewe tamka, lithibitishe neno la Mungu ya kwamba Yesu ni Mungu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kusema na mtu unayemwambia. Umefika Warumi 9 na mstari wa 5.
Amen. Amen.
Ndio.
Neno la Mungu linasema Rumi 9:5, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio.
Amina.
Sasa ukienda taratibu, huu mstari unamnena nani? Rudia tena. Unamnena Yesu Kristo. Rudia.
Amen. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Biblia inataja Masihi, inataja Kristo, alafu inasema ndiye Mungu. Haleluya. Na uthibitisho mwingine kwenye Biblia, soma Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 20. Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 20.
Yohana wa kwanza sura ya 5. Hapana. Samahani, nimeenda waraka wa pili.
Karibu. Biblia inasema Yohana wa kwanza 5:20.
Waraka wa kwanza wa nasi
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Mwana wa Mungu amekwisha kuja. Kwa sababu zipo dini nyingine kama Wayahudi wanasema bado tunamsubiri nani? Masihi. Biblia inathibitisha kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Tumjue yeye aliye wa kweli.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndiyo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli
Huyu ndiye Mungu wa kweli
na uzima wa milele.
na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tungekuwa tunahubiri injili hii, yani hata bila kusema tunatamka tu haya maneno. Ukienda basi haya unatamka, ukienda Bunjubi unatamka, ukienda Mbeya kule Mwanjelwa unatamka, Peramiho kule Songea, wewe unasema tu Yesu ni Mungu. Yaani kwa dakika 30 unasema tu Yesu ni Mungu. Hata usiposema njoni muokoke, unatamka tu Yesu ni Mungu dakika 30. Alafu unasema Mungu abariki. Roho Mtakatifu anakuwa anasema, kweli mimi naabudu kitu gani? Ngoja nikaulize. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 2:14. Tunasoma na tunamaliza jioni hii ya leo. Lakini ninaomba, kwa sababu hakika niliona nifundishe hili kidogo, maana tulikaa wakati fulani watu ambao nilitegemea watamtetea Yesu wakashindwa. Kwa hivyo ngoja niache, maana nimesoma vichache. Katibu, utatolea kopi hata watu wawili watatu, tena watumishi kabisa, wakapigwa ngwala. Kwa hivi nikaona bora niandae hako kwa ufupi. Wakorinto wa kwanza 2:14.
neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Biblia inasema haleluya. Kwa nini nasoma andiko hili? Ni hivi, tunapowaambia watu Mungu ni wa utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni jambo la rohoni. Amina. Ni jambo la rohoni. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorinto, ihubiri Injili na jina la Yesu, ya kwamba yeye ndiye Mungu. Kazi ya kumfundisha mtu asiyeamini katika moyo wake ni ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu yuko katika hali tatu. Roho Mtakatifu juu yetu, Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho Mtakatifu kati yetu. Watu wasioamini wana Roho Mtakatifu juu yao. Tunapohubiri Injili, Roho Mtakatifu juu yao ndio anasema nao.
Ya kwamba hili ni neno langu, ndilo analowaambia habari za maisha yao, na ya kwamba wamepotea hata wakaamua na kutubu. Roho Mtakatifu juu yao. Kwa hivi ihubiri Injili ya Yesu Kristo, litetee jina lake. Kwa akili za kawaida mwanadamu hatakubali, lakini ukisimama katika neno lake, Roho Mtakatifu.